Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai ubuheri wa afya, na kama wasemavyo Waswahili, udongo upatilize ungali maji. Hivyo basi ungana nami moja kwa moja ndani ya #mayouth mtaani, ambapo kwamba tumekuandalia mada bomba kabisa, mada swafi kabisa, mada fiti kabisa, na kama wanavyosema wenzangu, mada wagwan. Mada yenyewe ikiwa ni vijana na hustle. Ni kwamba jamii yani ikichangia katika kumpa ulezi kijana, yani pia yeye katika mustakabali wake pia ana give back to the mujtama. Hivyo basi ninao wageni wangu katika studio hii ya leo. Ninaye Bi Khadija Sultan ambaye kwamba nitampa fursa ajitambulishe, naye Bwana Ahmed Muhammad. Karibuni.
Shukran sana, asante sana kwa kutualika. Kwa majina naitwa Khadija Sultan na nasoma katika chuo kikuu cha Afrika ambayo iko Sudan. Na mimi nafanya elimu. Hayo.
Karibu.
Assalamu alaikum. Nashukuru sana kwa fursa kama hii. Kwa majina Ahmed Muhammad Ahmed. Mimi ni Mkenya, nasoma International University of Africa na Faculty of Management, biashara yani kidogo, na nashukuru Mungu.
Unajisikia vipi ukiwa hapa Sudan, mbali na nyumbani yani?
Haikuwa rahisi, siwezi sema ni rahisi kwa sababu ni mbali na nyumbani, ni mbali na maisha yenye tushazoea yani Kenya yani vile kuko, but ni maisha inaendelea yani, lazima ung'ang'ane, lazima ujitolee na uendelee kufanya vile unataka kufanya yani.
Na kwako Bi Khadija, Sudan vipi?
Alhamdulillah, yani tu kujikakamua tu kama alivyosema, haikuwa rahisi kabisa kabisa. Mwanzo kwanza haikuwa rahisi yani, but alhamdulillah kila tunavyoendelea ndio kila tunavyopata nguvu na tunakuwa yani tunaweza kuendelea na kuadapt na alafu alhamdulillah yani ndio hivyo sasa.
Na mpenzi mtazamaji, yani ni kujitahidi tu yani. Na leo mada ndani ya nyumba leo tunaenda kuzungumzia vijana na hustle. Bi Khadija, nikianza na wewe, unafahamu nini kwa neno na vijana na hustle ama vijana na kujiajiri kibinafsi?
Hustle ni kitu muhimu sana. Unajua katika hii dunia yani ni stress sana kuajiriwa. Unaona, kwa sababu unafaa kumeet vitu nyingi sana za anayekuajiri. Unaona? Kwa hivyo wewe ukijianzisha kitu chako ambacho unakipenda na ukiendeleze, mimi naita hiyo hustle ambayo inakupeleka katika mahali ambapo unakuwa yani yes, naweza jisustain kimaisha, kenye nataka naweza jifanyia bila ya kuwa na ile stress ya mwajiriwa anakuambia fanya hivi, fanya hivi, lazima ufanye hivi na hivi. So ukiwa unajitegemea kimaisha, halas, mimi naita hiyo hustle tosha.
Na wewe kama mwanafunzi ambaye kwamba hujahitimu chuo kikuu, waweza kujiajiri vipi ama ni njia zipi unazotumia kujiajiri?
Njia ziko nyingi, ina depend, lakini kama sahizi kwa sababu sisi bado hatujapata ile kukuwa na degree ama kukuwa na ile kama wanavyoita yani kukuwa na ile umarisi, kumarisi, what do they call? Mumarasa wa kitu. Kama mimi mwalimu bado sijapata kupata ile cheti ya kuweza kufunza ama kuanzisha chuo changu hivyo. Unaona? So saa hizi ndio hiyo unatafuta kidogo na kidogo na kidogo, kama ni kufanya tuition, unaenda unatafuta wanafunzi, unawafanyia tuition na yani ile kujiendeleza hata uweze kumarisi hicho kitu mpaka upate hiyo skills ya kuwa sasa mwalimu mpoa hivyo. So saa hizi ni polepole tu hivyo, kama unatafuta at least unaweza unatafuta tuition, unapata mtu unafundisha ama unafundisha watoto wa jamii ama matlubat.
Naam.
Hiyo ni mambo ya kawaida. Sasa hivyo.
Safi kabisa Bi Khadija. Tukirudi kwako Bwana Ahmad, tupe ufahamu wako wa hili neno hustle ama kujiajiri kibinafsi.
Kwangu vile mimi naaminia hustle ni kujitolea. Ni kujitolea kusimama yani kivyako, yani wewe unajipa ile chance yani ama opportunity, seme fursa yani ya wewe kujitegemea kufanya vile wewe unaona maisha yako inavaa kwenda. Na kwa ukiangalia hustle yani Ukikuwa mtu mwenye wewe unafikiria kuachieve, uko na milengo zako za maisha, utapata kufanya hizi kazi ndogo ndogo, yani hata kwa kichwa yako haitagonga, kwa sababu wewe kuna kitu unafikiria unataka kufanya.
Naam.
Unaona? Sasa hustle ni ile wewe mwenyewe, ni ile kama kujiaminia kwamba wewe unaweza, ukitaka kufanya kitu unaweza jitokeza yani na ujionyeshe kwa watu kwamba wewe ni kitu, hii ni kitu unaweza jifanya peke yako bila usaidizi yoyote, na hata kama ni usaidizi inakuwa ni usaidizi ya sote tunafanya kazi, si mtu mmoja anafanya mwingine anaangalia. Hivyo ndo kwangu hasa.
Na kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, maisha ni kujiamini tu. Bado tukikuwa hapo hapo kwako Bwana Ahmad, yani vijana siku hizi hawawezi hustle, yani wengi wao, wachache wao ndio wale ambao kwamba wanajiingiza katika kuhustle ama kujitafutia ama kiuchumi, lakini vijana wengi wanaona kwamba ajira ni lazima mtu aniajiri mimi. Imekaaje kwako?
Ni ukweli, na kitu kinachosikitisha yani ni kwamba utapata vijana wengi vile wanaleleka maishani siku hizi ni wanaambiwa enda shule upate kazi, uandikwe kazi na ukuwe na familia yani.
Naam.
Utapata wengi, na si makosa ya wazazi, hauwezi sema makosa ni kwa wazazi kwa sababu wazazi pia hao walilelewa hivyo. Soma, fanya kazi, chunga, pata kazi kwa mtu, chunga familia yako. Na ni njia inayokubalika, lakini utapata watu wanafanya mambo ambayo haiwafurahishi moyoni. Utapata mtu ni mwalimu lakini yeye mwenyewe hataki kuwa mwalimu. Ndio utapata walimu wengine yani hawafundishi vizuri. Ama utapata mtu ni daktari lakini yeye mwenyewe hakutaka kuwa daktari. Unaona? Hii inaleta shida. Ndio maana ukiingilia mambo ya kujitolea, kama vile tunasema vijana kujitolea na kuchagua maisha vile wataendeleza maisha yao, utapata vijana wanafanya kazi, mtu anafanya kazi kidogo, seme kuchora tu, lakini furaha yenye ako nao katika kazi yake, ye mwenyewe akienda nyumbani usiku akilala analala na amani, yani ako sawa, unaona hana shida, sababu anafanya kitu yenye anapenda ye mwenyewe.
Na amani yani.
So mimi yani ni vijana yani ujue nini unataka maishani wako na uhakikishe yani unafanya kila kitu kuhakikisha unapata hiyo kitu unataka maishani.
Lakini mfumo huu ambao kwamba yani tumeweka yani ikakuwa kama yani ni part ya maisha yetu sisi. Utapata watu ambao kwamba wanataka kujiunga na vyuo vikuu, kwanza anaenda kwa mzazi anamwambia nitafutie yani career yani ambayo kwamba itanipatia ajira baada ya kazi. Imekaaje hiyo?
Naona pia ni jambo la kusikitisha kwa sababu utapata vijana wengi yani bado hawajachukulia ile juhudi ya kujua ni nini wanataka maishani. Unapata baada ya chuo kikuu mtu bado hajaamua nini anataka maishani mwake yani.
Kwa nukta hiyo, je, tulaumu mfumo wa elimu ama tulaumu wazazi ama tujilaumu sisi wenyewe?
Tujilaumu wenyewe kwa sababu kosa kama hili si kosa la mtu mmoja. Wasema ni elimu, kwa sababu walimu wanafanya kila kitu wanao mkononi mwao kujaribu kuhakikisha wanafunzi wako na ile skills na kila kitu yani ya kujiajiri.
Naam.
Lakini utapata mwanafunzi ajipeleki huko kufundishwa hizi skills. Utapata wazazi washughuliki, utapata kwengine wazazi wanashughulika lakini mwanafunzi hashughuliki. Unaona, utapata makosa ni kwa kila mtu. Ni mambo ni ukae chini we mwenyewe. Ukae chini uangalie vile maisha inaenda. Siku hizi maisha ni lazima ujitolee, masomo ni muhimu, lazima ukubali. Lakini hakikisha yani wewe umeingia kitu unayotaka moyoni yani, usi baadaye si unateseka yani ati mbona mimi nafundisha ualimu ama mimi udaktari, engineer nini, lakini hauna furaha. Haina haja yani.
Mpenzi mtazamaji, kama asemavyo Bwana Ahmed ama Ahmedizo ni uende pahali ambapo kwamba unaipata furaha yako. Tukirudi kwako Bi Khadija Sultan, kuna changamoto ambayo kwamba wahitimu wa vyuo vikuu wanapitia, changamoto ya kutopata ajira baada ya kuhitimu shule.
Ayo. Ayo.
Imekaaje kwako?
Pia hiyo inasikitisha, lakini tunafaa kujua kwamba yani like haiko guaranteed that ukimaliza shule utapata kazi. Hiyo ni kitu moja kila mtu anafaa kuweka kwa akili yake. Haiko guaranteed. So wewe ndio unafaa kuwa sasa mjanja. Unaona? Unajua yes, mimi nimemaliza, nimefanya kitu kama engineering, okay? Unafaa kuwa na other set of skills zenye unajua hata kama sitapata hiyo kazi, Yani nitaweza kuchagua another, yani kupata njia zingine za kupata pesa. Unaona? So hiyo isikuwe ni yani like isikuwe ni kama burden kwako eti oh, nimemaliza shule, oh, nimekosa job ama nini. Wewe ni mtu uko na nguvu zako, kitu cha kwanza, na wewe ni mtu uko na akili yako, unaona? Na ukiweka hizo vitu viwili pamoja, you can do, unaweza fanya kitu yoyote yenye unataka. Kuna mimi nimeona watu wengi sana wanaingia Gikomba, wanaenda wanachukua
Bi Khadija, hebu tueleze Gikomba ni nini?
oh, Gikomba ni kama soko hivi.
Naam.
Yeah, kule Kenya ni kama soko, wanauza vitu. Wanauza vitu kwa duka, vitu ni ghali hivyo.
Naam.
Sasa Gikomba ni wanauza vitu kwa urahisi, kwa bei nafuu.
Bei nafuu, naam.
So wewe unaangalia, unaenda huko unachagua nguo venye unataka, unazunguka, unauzia watu. Hiyo ni si itakupatia chakula mwisho wa siku itakupatia chakula.
Kabisa kabisa. Naam.
Ama kama huwezi fanya hivyo, unatafuta other things zenye unaweza fanya. Hii dunia ni kubwa. Si eti lazima umepata engineering degree lazima utakuwa engineer. Hapana, you look for other things zenye unaweza wewe mwenyewe unaweza fanya. Yani, kwa hiyo nini place.
Naam, tukirudi kwako Bwana Ahmad. Pale nje kuna mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye kwamba amehitimu labda na cheti cha kilimo au udaktari au uhandisi. Ni mtu ambaye kwamba anafaa kujiajiri kibinafsi, lakini anangoja ajiri kutoka kwa mtu mwingine. Yani haezi tu kutafuta kipande cha ardhi labda aanze kilimo, ama yule ambaye kwamba maybe amefanya uhandisi wa kahraba ama uhandisi wa nini stima, basi atafute ofisi yake, basi aweke hapo watu wakuwe wanakuja na matatizo zao. Unampa nasaha gani?
Nakubaliana na vile umesema, lakini utapata kama umemaliza na uko na cheti ya kitu yoyote yani, kitu yoyote yani. Kitu muhimu ni kama unataka kujiandika wewe mwenyewe.
Naam.
Kuna kitu siku hizi yani kila kitu iko online. Ukikuwa na simu unaweza Google kila kitu. Yani kitu yoyote unaweza tafuta. Sasa ni wewe mwenyewe uhakikishe yani umefanya ile research, yani umechunguza, yani mimi nikitaka kufanya kazi hii nahitaji nini? Unaona? Unahitaji nini? Unahakikisha umeandika kila kitu unahitaji. Sasa unaanza kuhakikisha, unaanza mdogo mdogo kwa hizo vitu unahitaji kufanya kazi. Sababu kama unataka kujisimamia, kama unataka kujitolea wewe mwenyewe, utapata kuna pahali inabidi wewe mwenyewe uamke uende utafute. Sa lazima ukuwe tu tayari yani kusumbuka, yani ukuwe tayari kuzunguka. Kuna wenye watakukataa, utawaendea watakwambia hawezi kusaidia. Kuna wenye hata hawataki kusikia unataka kusema nini. Lakini utapata ule msamaria mwema mwenye labda kuna shamba kubwa, atakwambia mimi nitakupea ile huko mwisho, ufanye vile unataka, mwisho wa mwezi unipee yangu.
Naam.
Na utapata hivyo mdogo mdogo, yani wewe mwenyewe unajipata unajenga. Ni hakikisha yani you know exactly, yani unajua ni nini inachotakikana kufanya kazi hii ndo mimi nipate pesa, ama ndo nihakikishe nimehakikisha goal yani, ama kitu nimetaka kufanya. Unahakikisha unajua ni nini inatakikana kwanza. Sababu mtu anaweza sema nataka kufungua biashara, lakini hata hajui license na nini, hizi vitu zote zenye zinahitajika. Utafungua biashara aje na hujui ni nini inahitajika kufungua hiyo biashara? Hakikisha kwanza umejua ni nini, ndo uanze sasa kufuatilia hapo. Hakikisha kuna kila kitu na utapata mdogo mdogo Mwenyezi Mungu bana anakubariki na kila kitu inaingiana.
Anakufungulia milango yake. Bi Khadija Sultan, tukirudi kwako, unampa nasaha gani pia wewe yule kijana ambaye kwamba hataki kuchoka kujitafutia?
Maisha ni ku hustle kama venye watu wanasema. Maisha unafaa kuweka hiyo effort ya kupata kenye unataka. Unaona, unafaa kukuwa a go getter. Unaona? So uvivu haingiani na mambo ya nini ya kimaisha, kwa sababu ukiangalia at the end of the day wewe utakuwa ni mtu mwenye familia, utakuwa ni mtu mwenye watoto, unafaa kukuwa ni kama wanavyosema role model kwa wale watu wako karibu yako. Unaona? So ukiingiza uvivu, ukiingiza vitu kama hizo, hebu niambie utaaffectaje nini mujitamaa wako. Unaona? So unafaa kujiuliza maswali kama hayo. Mimi kama mtu mwenye ameingia katika dunia, mwenye nafaa ku give back kwa dunia saa hizi, ni impact gani nataka kufanya kwa hii dunia? Unaona? Sasa ukiona hiyo at the back of your head, itakusaidia Unaona? Kwa hivyo utakuwa ni mtu mwenye unataka ku achieve a lot kwa hii mujtama. So yani like work hard, put your effort, usilale lale, usikuwe kimandazi mandazi hivyo kama watu wanavyosema.
Naam.
So ukuwe ni mtu mwenye unataka ku achieve something kwa hii dunia na usiachilie. It is very hard ku achieve whatever you have. But the time ukifika at the end katika finish line, trust me, utakuwa yani uta look back utasema alhamdulillah, nilifanya hivi na nikapitia hivi na nikapitia hivi. Yes, I think that's all.
Kwako mpenzi mtazamaji ambaye kwamba unatutizama wakati huu, kama Bi Sultana alivyosema, ni uketi chini na nafsi yako ujiulize, wataka kuacha athari gani katika jamii au katika mujtama au katika nchi yako au katika dunia hii. Bado hatujamaliza, tuko hapa hapa. Yaani kuna kitu umefanya ambaye kwamba ukiondoka hivi leo ni utakuwa umeacha athari yoyote katika hii jamii.
Katika hii jamii sasa hivi,
Wanasema yani charity begins at home. Haya, tuanzie hapo.
yalla, alhamdulillah, naam. Hapa Sudan naweza kusema tumefanya kitu. Okay, mimi na Bwana Ahmed hapa na wengine wetu tulianzisha kampuni ndogo inaitwa Red Hat Media.
Naam.
Hiyo ilianza tu kidogo ile kwa sababu tuliona challenges nyingi, zile challenges wanafunzi wanapata shule kama vitu na kufanya posters na banner. Unajua katika shule ma organizations ni nyingi sana na wanafanya barnamij nyingi sana katika shule, katika chuo.
Aha.
Sasa tumeona ile shida wanapitia. Unaona, ukienda kule sokoni, kule Arabi sokoni, ni pesa nyingi sana kufanya vitu nyingi sana, kama kufanya kuprintiwa kitu inakuwa pesa nyingi sana, yani mpaka yani tukakaa chini tukasema wacha tusaidie wanafunzi wenzetu. Tukaanzisha hii kampuni, tukakuwa tuna wadesignia wanafunzi, kama ni logo, kama ni nini tunawadesignia. Alafu sisi wenyewe tunaenda wapi? Tunaenda kule Arabi, tunatafuta na price nzuri, tunawafanyia, tunawasaidia. Sasa mimi naweza sema alhamdulillah, tulianza mwaka jana na zile vitu tumefanya ni nyingi sana. Mr. Ahmed najua ataelezea kwa sababu yeye ndo the brain behind hiyo Red Hat.
Wow, the brain.
Yes, the brain behind Red Hat.
Aha, Bwana Ahmed, tuendelee na yale aliyoanzisha yani.
Nakubaliana naye na ni kikundi ya wanafunzi tulikuja pamoja. Kusema kweli tulikaa chini yani tukaona sisi ndo tuko kwa maprogram nyingi yani pale skuli nini, tukaona yani at least tunajua ni nini inaendelea na tunaweza kaa chini at least tufaidike kidogo na pia tufaidi watu wengine, kwa sababu ukiangalia kama Red Hat peke yake si mambo ya biashara peke yake. Utapata tuko na program nyingi zenye yani tunajaribu kufanya za kusaidia watu, tunaenda mahospitali manini, hata ile pesa utapata unapata sio yote inaenda kwa mfuko zenyu, utapata unachukua kidogo mnaweka, inasaidia mtu yani vyovyote tu unaweza. Umuhimu yani ni wale watu unafanya nao kazi. Ukikuwa na watu wenye wamejitolea, wenye wako tayari kukusikiza lakini hawaogopi kukukosoa.
Naam.
Wako tayari kukusikiza lakini hawaogopi kukukosoa. Juu ile inakuwa sasa ni mambo ya majumua yani, inakuwa sasa ni nyote muna present kitu moja. Sasa mtu mmoja akifanya makosa inakuwa makosa ya kila mtu. Sasa ndo tukajaribu yani mpaka sasa hivi tunaendelea, ni kitu tunafanya. Tuna maprogram tunafanya na bado biashara hizi za kuprint na nini. Aslan sasa hii imefika wakati yenye hata kazi yenye tulikuwa tumeanza ya kuprint na nini, ya kuchapa hapa magazeti na nini imeisha. Tunafanya mambo mengine kama sasa tunakuwa kama middleman, sijui sasa tutamuita mtu wa kati. Yani sisi ndo tunakuwa yani unatafutia mtu anakuja anaulizia kitu, anatafuta. Kama wewe unaweza kuja uniambie unataka kamera ya show kama hii yako unataka kuendeleza. Sasa sisi kama Red Hat sasa tunakuhakikishia tumekupatia hiyo kamera, tumekutafutia pahali itapatikana, na tumekupeleka, umeangalia, umechagua kivyako.
Kama ulivyotaja Bi Ahmed kwamba Red Hat ni imetengezwa na wanafunzi, hamna msaada wote kutoka nje.
Msaada kusema ukweli hakuna yenye imeingia kutoka nje.
Utapata ni tulianza na pesa zetu mfukoni, pesa zenye tunatengeneza utapata hata karibu yote inaenda kwa kuendeleza yani kampuni. Utapata kidogo tu ndo sisi tunapata. Na lakini bado kitu muhimu ni ile jina. Sababu the more tunang'ang'ana yani ile pesa tunairudisha kwa kampuni, inaendeleza, inanunua makamera, inanunua vitu za kurecord, vitu za kuweka sauti nini, hizi vitu zote zinakuja zinaongeza biashara. Unaona? Sababu mnaenda mnapata kazi zaidi kubwa, kazi nyingine kubwa, kutegemea na vile nyinyi wenyewe mnajiweza.
Umetaja makamera Bwana Ahmad. So apart yani from yani kutengeza matangazo yani mnapiga pia picha?
Tunapiga picha, tunapiga video, tunafanya mpaka online, kazi za online. Kama wewe ni kampuni yenye haiwezi kuwa na 24, yani siku mzima mtu kwa online, yani anapost vitu, Red Hat ndo inafanya hiyo kazi na postia yani mahoteli hapa, tumefanyia mahoteli hapa hiyo kazi. Na vile nakwambia sasa imekuwa kama ni biashara kivyake. Utapata mtu anakujia kitu anakuuliza hata si kitu nyinyi mko nayo, kusema ukweli si kitu hata hamjaifikiria mko nayo. Lakini yeye amekwambia wewe kwa akili unapiga nini, hii ni biashara. Unaona? Unajua wewe mwenyewe nikitoka hapa sasa hii nianze kuzunguka hii Khartoum mzima siwezi ikosa hii kitu ameniulizia. Unaona? Tena uzuri mkikuwa wengi ni kila mtu anatafuta, si wewe peke yako. Unaona? Sasa ile kusaidiana utapata mnasaidia watu kwa makazi zenye hata si yenye mlianzisha hiyo kampuni yenu, but unapata mnafanya kila aina ya kitu, mkuwe tu tayari yani kusaidia vyovyote, nyi bora muendeleze kampuni, pesa ingie kidogo nini.
Naam, tukirudi kwako Bi Khadija, hao wanafunzi ambao kwamba mnafanya nao kazi wamebobea katika fani hii au vipi?
Kusema kweli hatujabobea katika kitu yoyote. Ile tu bidii na nini, unaona, ile tu ni kujitolea kama venye Mr. Ahmed amesema hapa, ni kujitolea. Watu wengi, mimi mwenyewe sikuwa najua kupiga picha kabisa. Sikuwa najua kupiga picha. Mmoja wetu pale ndo alikuwa at least anaweza kupiga picha na ako na hiyo fani kidogo kutoka nyumbani alipokuja, alikuwa anajua. Sasa anatufundisha na alhamdulillah, yani si eti niko vizuri kwake, lakini alhamdulillah naweza piga picha. Unaona? So sote hatujui, lakini kwa sababu tuko na ile inaitwaje, tuko na ile raghba ya kufanya kitu, unaona? Kwa hiyo tunajiendeleza. Wengine wetu mostly wanaingia online at least wanajifundisha, unaona, kama hiyo designing na nini na nini, wanaingia wanaangalia, alafu unaona, so it is more of kujitolea mwenyewe na kugo that extra mile ya kujua kitu, alafu una perfect hiyo kitu, alafu unajitolea unafanyia watu wengine. Yeah, mostly tunafanya hivyo actually. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hao ndio watu ambao kwamba unafaa watafute ukiwa na shughuli zozote zako zile ambazo kwamba ungependa ziendelezwe. Bwana Ahmed na Bi Khadija, mweza maybe kuwapatia wanaotutizama au wanaotufuatilia, yani your Facebook account ama Twitter ama Instagram.
Red Hat utatupata Instagram kama Red Hat Media, utatupata Facebook kama Red Hat Media. Sana sana hizo ndo tunatumia sisi, but pia ukitaka pia mimi naitwa Spoken Ahmed kwote, yani Instagram, Facebook, Twitter, zote mimi naitwa Spoken Ahmed, utanipata hapo. But ya page zetu za Red Hat ziko Instagram, ziko Facebook, na pia uzuri ni ukipata mmoja wetu tu mwenye kwa majumua yetu kwa page zao utapata wameandika Red Hat, ukimtext yeye kazi inaendelea. Ukimpitia tu yani kazi itaendelea vyovyote, hata tukipatana saa hii hapa nje unaambiwa unataka kitu, kazi itaendelea yani.
Okay.
Unaona?
Na wewe Bi Khadija, una account ambayo kwamba ungetaka kupatia watu?
Niko nayo, niko Instagram, Twitter, Facebook, but mostly niko Facebook mostly. Kwa hivyo najiita tu Khadija Sultan, utanipata, ukinitafuta utanipata. Na kama Mr. Ahmed alivyosema, kazi zetu zote ziko Red Hat. Kwa hivyo wewe ingia inshallah katika mtandao utatupata, na usisite kutuuliza kitu yoyote tafadhali.
Shukran sana Bi Khadija Sultan na Bwana Ahmad ama Bwana Ahmedizo. Oh my God. Mpenzi mtazamaji, tunaenda kupata kopo la maji ama kopo la uji, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibuni tena katika hashtag ni mayouth mtaani, na tunaenda moja kwa moja kwa wageni wetu. Tumekuwa tukijadili mada ya vijana na hustle ama vijana kujiajiri. Je, ni changamoto gani wanazopitia vijana ambao kwamba yani wakati ambapo kwamba vijana watakosa ile ajira wanajitumbukiza katika mambo kama gani?
Ahmed.
Utapata sana sana vijana kwanza Kenya, na pia huku nimeona utapata vijana wanapenda mambo ya dawa ya kulevya, mambo ya kutoka nje, mambo ya klabu nini, na utapata, sijasema ni vibaya, lakini kuna ile kiwango ya kitu. Kuna kiwango ya kitu yenye unahakikisha yani usipite ndo usije ukaanguka yani. Utaona kwa mambo ya dawa ya kulevya hiyo si jambo hata nafaa kuwa nikiongelea, ni kitu imekuwa ikirudiwa sana tena Kenya, area za Mombasani huko yani. Ni issue kubwa sana kwa vijana, lakini utapata vijana yani wanaichukulia kama ni kitu ya kawaida kwao. Sasa sahii hata mwenzako, nikisikia mwenzangu anatumia kitu, unaona ni kitu ya kawaida yani, na hii ndo makosa yani tunafaa tupunguze yani, kwa sababu ukipata watu wanatumia usiwakubali yani.
Unaona ni kawaida.
Ajaribu kuongea naye, jaribu yani kujadiliana naye, jaribu kuelewana naye, na pia vitu zingine naye hauwezi lazimisha mtu aache kitu, kwa sababu mtu ni rika yangu, si mtu ati mimi ni mkubwa wake ama nini. Utapata vijana siku hizi sisi ni rika, ama mtu anaona yeye ashapitia maisha yake. Sasa utapata tujaribu yani kujiingiza katika mashughuli za majumua, shughuli za mtaani yani zenye zinakufanya yani usikae yani idle, yani usikae yani hauna kitu ya kufanya. Jaribu yani kama vijana tujaribu yani kujishughulisha na nini inaendelea katika mtaa yetu yani, tujue ni nini inaendelea yani ndo yani usikuwe hiyo idle, usiboeke yani. Ukijishughulika na mambo hata kama ni siasa, hata kama ni nini, lakini siasa nzuri, si ya yenye tunaona imekuwa ikifanyika. Yani shughulika na vitu zenye zitaendelesha watu, zenye zitakuendelesha wewe mwenyewe na zenye zitaendelesha familia yako. Ukijipata yani wewe mwenyewe hata una ile saa ya kwenda kutafuta mambo za dawa za kulevya na mambo za hizi za klabu na nini, utapata wewe mwenyewe umejiepusha kwa mambo makubwa sana.
Kwa hivyo shida ambazo kwamba anakumbana nazo kijana ndo zinampelekea kujiingiza katika ulanguzi wa madawa ya kulevya. Na sisi kama vijana tunaweza wasaidiaje vijana wenzetu?
Kama vijana ni kujadiliana, ni muhimu sana kujadiliana na rafiki yako. Kumueleza kwamba jambo hili si vizuri, si vizuri, si haufai kulifanya. Lakini tusilazimishe, sababu ukilazimisha mtu atakukimbia mara ya pili ukienda kumwambia. Jaribu kutafuta yani a reasonable, yani njia mzuri yani yenye unaweza kaa na mtu muongeleshane, muelewane, ndio yeye mwenyewe aelewe kwa nini unamwambia hivyo. Unaona? Na kama vijana tujaribu kuitana. Kama mimi nimepanga program, nataka kukulisha mayatima, nataka kufanya nini. Nisichukue rafiki zangu peke yangu nikaenda nao. Jaribu kuita watu, jaribu kuita vijana wenzako wale unaona hapo mtaani, waambie twendeni hivi, tujaribu kusaidia nini. Tujaribu yani kusaidiana kivyovyote vile unawezekana, kuongea na wao, kushughulika na maisha yao. Si hata kama unaendelea na maisha yako, hakikisha yani unajua nini inaendelea na wale wako wamekuzunguka yani.
Bi Hadija Sultan, tukirudi kwako, tunaona kwamba ukosefu wa ajira umeleta uozo katika jamii. Kama unafuatilia habari umeshaona ile hashtag ya ifikie wazazi.
Kusema kweli sijaona hiyo hashtag. Sijakuwa katika mtandao for some time saizi.
Na Ahmedizo, ifikie wazazi.
Nimeona nimeiona, lakini na kuna ni mambo inasikitisha vitu vijana wanafanya.
Naam.
Kwanza wenye unasikia ni chini ya miaka ya 18 ndio inasikitisha zaidi, sababu wao sasa bado yani hata ndo wanaanza maisha zao, ndo wanafanya mambo kama haya, na hayafai, si kitu mzuri.
Naam.
Lakini kitu ingine naye pia si tunafaa kukubali ni hizi picha tunazozieka, hao ni binadamu pia, hao ni vijana.
Wenye tuko nao mtaani, hata kama ni yes wamefanya makosa, hatujakataa wamefanya makosa na ni muhimu waache zile tabia, lakini hii mambo ni rafiki yako unaweka online, unaweka nini, ni kumtangaza ile, utapata mambo kama zile zinaharibia mtu mpaka maisha baadaye. Baadaye akienda vitu kama hizi siku hizi makazini na nini, kila pahali wanaangalia online yako, wanafungua yani online wajue ni mtu aina gani, na ukipata mtu amewekewa kitu kile unaharibia mtu maisha.
So kwa hivyo yani hiyo hashtag ya ifikie wazazi haikuwa jambo la busara,
Kwa busara labda kwa kushed, yani kuonesha jamii kwamba ni nini inaendelea, ni nini hii ndo kitu inaendelea kama hii ya maovu inaendelea mtaani, unaona? Na hapo ni busara, kwa sababu watu sasa wenye wanashughulika, wazazi nini, watajaribu kubadilisha maisha ya vijana zao, watajaribu kuwasaidia, unaona? But kwa maovu ni tunaharibu maisha za hawa vijana, tunaharibu maisha za hawa wasichana, si vijana pekee, mpaka hawa wasichana tunaharibia maisha zao bana. Na wamefanya vitu za kujaibisha pia wao, hiyo nayo lazima wakubali, kwa sababu naye vitu zenye wanaweka online pia lazima ufikirie, unaona?
si za kupendeza.
Kwa sababu siku hizi kila kitu yani kila mtu anaona akitaka online. Sasa wakubali wako na makosa, wakubali na makosa, na wazazi nao wenye unaona wanajaribu kutukanana na nini, wakubali makosa zinafanyika, na badala kubakia kutukanana nile yenye tunabakia sasa, ukicheka mwenzako, angalia yani tunaweza saidiana aje. Hii ni tabia inaendelea, na hata kama waeke online, mimi sikufichi, Wakenya ni Wakenya bana, vijana ni vijana, itaendelea, unaona?
Naam.
Sasa ni watu tu wakae chini, kama ni wazazi wakae chini, wajue vile watadili na hawa watoto wao vizuri, si ile kuchapa. Kuchapa mtu, mimi nimechapwa miaka nyingi sana, lakini unapata bado mimi ni kichwa ngumu kidogo, unaona?
Naam.
Ni kuelewana, wajue ni nini. Kama ni mambo ya mapicha, siku hizi bana kuna classes, kuna platform, yani kuna pahali wanaweza jipeleka, yani wakajaribu kuendeleza vipawa zao, lakini tusiendeleze kuharibu maisha zao vijana, kwa sababu pia hao wanataka kufanya vitu na maisha zao, wanaweza taka kubadilisha maisha za watu wengine. Hii ni ile tu ujana, ile harakati za ujana, lakini tujaribu yani tu badala kuzitupa ile online nini, tujaribu kuongea na wao, tujaribu kupata njia yenye tutaelewana badala kuharibia kila mtu maisha.
Naam, kama wanenavyo Waswahili ni ujana ni moshi. Pia mimi sikubaliani na hiyo hashtag ya ifikie wazazi. Jambo la busara lingekuwa labda kukaa chini na wao na kuzungumza. Tukirudi kwako Bi Khadija, je, mtoto kuharibika tunamlaumu mzazi ama vipi? Juu wazazi siku hizi aslan hawana yani mida yote na watoto wao, yuko kazini 24 hours, ashughuliki naye, kazi tu ni kumpa mtoto wake simu khalas, yani hiyo impumbaze, yani asahau kwamba mzazi hayuko around.
Tunalaumu kila mtu hapa. Tunalaumu mzazi, tunalaumu mujtama na tunalaumu mtoto mwenyewe. Lakini cha muhimu ni mzazi kwanza, kwa sababu wewe kama mzazi uko na vitu unafaa kufundisha mtoto wako ukiwa mdogo. Unaona, unafaa kumlea hivi na hivi. Mimi nataka mtoto wangu akuwe mstaarabu, khalas, unamlea hivyo, unam guide kwa ile njia wewe unataka aende. Lakini sasa saizi tukiona story siku hizi ni simu, ni nini, hakuna hata mtu wazazi kama venye umesema hawana time na watoi wao. Sasa unaona unapata mtoto analelewa na mujtama. Na obviously ukitupia mtoto mujtama ni kama umetupa nyama kwenye mbwa wengi.
Wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
It's true. Sasa unaona, sasa wewe kama mzazi umefail vikubwa sana. Na hiyo ni masuala kubwa sana yenye uko nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Still bado inarudi kwa katika ile yani wewe kama mzazi masuala gani wewe uko nayo kwa mtoto wako? Utaambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Okay, apart from that, mtoto wako sasa kwa mfano kama venye saizi ndo nimesikia nimeelewa what is happening. Huyu mtoto sasa ikiwa hivyo msee, unajua it is so sad. It is so sad kuona watoto wanaishia katika simu na nini na nini.
Yeah.
And unapata at the end of the day, unaona sasa huyo mtoto future yake ndio hivyo imeisha. Unaona? Sasa kama nimeona manudes, mtoto anatupa manudes Facebook, anatupa manudes Instagram, nini nini nini, na anapata pesa on top of that. Unaona? Sasa mujtama inakuwa to blame kwa sababu wewe mujtama ishaweka hiyo platform ya kwamba mtoto anaweza weka nudes Instagram ama Twitter ama nini na apate pesa on top of that.
Unaona? So kila mtu ni to blame. Lakini almuhimu ni sasa shule, kwa sababu hatuwezi sasa trust mzazi, hatuwezi trust mujtamaa, so inarudi kwa shule.
Naam.
Sasa story hapo ni kwa nani? Ni kwa walimu na ile sasa education sector. Sasa mimi ndo nasema nyinyi ndo mumebakia kulinda hawa watoto. Sasa yani like the biggest role ni yenu. Walimu wanafaa ku play that part, wanafaa ku at least bring kusaidia mtoto ku create a better self, kwa sababu obviously shule tunafundishwa maadili mema. Unaona, mi nikisema ukweli, shule imeni shape kukuwa mtoto mzuri, kukuwa what I am today, kwa sababu shule hauwezi fanya kitu yote, yani like haiwezi kukubalia wewe ukuje na mini skirt, haiwezi kukubalia wewe uingie na mihadarati kwa class, unaona, ama ukuje na pombe shule. So unaona inakushape in some way, hata kama it's not playing a big role, but in some way at least inakusaidia. Sasa saa hizi tunafaa kuweka hiyo, yani like shule sasa ndio inafaa kuwa the main thing yenye inasaidia watoto. I think hivyo ndo mi naona, kwa sababu shule saa hizi Kenya mashallah kumechange. Unaona Matiang'i venye anafanya kazi nzuri.
Ni Matiang'i tena ama amekuwa Amina Mohamed.
Aha, Amina Mohamed.
Lakini alikuwa anafanya pia kazi nzuri.
Nzuri sana, nzuri sana, kwa sababu hizi nonsense haifai kuwa tolerated. Yes, ni mtoto, ni kijana na nini, lakini sasa kama mzazi ashamtupa, society ndio yeye sasa inaenda, ndo ameshatupa.
Mzazi hawezi kutupa mtoto wake.
Hiyo ni kutupa.
Mimi naona malezi inafaa nianzie nyumbani.
Na maisha ya siku hizi mzazi mwenyewe ni .com, mtoto atakuwa nini?
Unaweza patia nasaha yote mzazi ambaye kwamba anakutizama yani.
Wallahi mzazi uko na you have a very big role to play on earth na pia mbele katika mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa we angalia, huyu mtoto wako, unataka mtoto mwenye atakuwa anakufanyia dua ukikufa? Unataka ni mtoto mwenye hata atakusahau wewe ukifa? Sasa ukimwekea maadili mema huyu mtoto atakuja kukusaidia wewe mwenyewe katika maisha ya mustakbal, na pia atakuja kusaidia wale wako haula yake, wako karibu yake.
Pia umelaumu mujitamaa sana. Nakumbuka enzi zile za nyuma, enzi zile zile zilizopendwa zile, mujitama ndio ilikuwa inalea mtoto. Mtu barabarani akikupata aone, ah, Khadija una makosa yani, na kuchapa hapo hapo, na kufunza hapo hapo, lakini siku hizi gusa mtoto wa watu.
Ndio hivyo sasa, unaona ni athari kubwa sana ya the West wametuwekea katika sisi. Sasa sisi saizi tunawaangalia wao. Unaona, Afrika saizi haikui Afrika tena kama wewe hujaiga tabia ya wenye wako magharibi.
Ah. Na tukianza kuiga basi ndo mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Ndio hivyo sasa, kina mama yangu walikuwa wanatuambia, wewe ufanye makosa mpaka mtu neighbor anakuja kukuchapa, anakuja na kurarua msee, unashangaa aje form. Na ukipeleka kwa madhako unaongezea nyingine exactly.
Unaongezewa nyingine.
Sasa saa hizi wewe ukichapwa nyumbani, uenda nje, unakwambia ah, mamako ni mbaya, kwani unafanya hivyo? So toroke home. Exactly. Kwanza mtu akishafika 18 saa hizi, most of the people wakishafika 18 saa hizi hawakai kwa nyumba. Wanasema ai, mimi nakaa kwa nyumba nafanya nini? Natoka nje naenda kujihasulia. Unaona? Sasa kama wewe umelea mtoto wako yani kimataha mataha hivyo, unaongojea nini? Unaona? So ndo nasema mujtamaa saizi cannot be trusted with kids at all, at all, at all. Na kama mzazi haizi kuwa trusted na mtoto wake, yani tutaegemea wapi? Tunaegemea tu sasa shule.
Basi ni kwa sisi vijana, basi tuwasaidie vijana wenzetu au vipi?
Hiyo pia tunaweza saidiana, lakini kama venye Ahmed alisema, wewe unamfuata mtu anakwambia kwani wewe ni mamangu, kwani wewe ni babangu. Unaona sasa?
Unaweza kuendelea kumfuata polepole polepole, labda atabadilika.
Inshallah, inshallah. Pole pole kama sasa ukiji involve kwa sasa wale watu wako na akili wako university saizi, unaona mtu kama huyu anaweza kuwa approached.
Naam.
Unaona, unamfuata, hata unamuelezea like si lazima aingie katika biashara. Kuna vitu nyingi sana unaweza fanya ku pass time. Unaona, unaweza enda uvisit watu hospitali. Kama venye Ahmed alisema kuna hiyo time Red Hat pia inashughulikia na hiyo, lakini tuweke mbali Red Hat. Hiyo kujitolea, unaona, unasema at least kwa sababu hata sina kitu ya kufanya, wacha tu niende niwatembelee, na unapata ajira hapo. Katika Kiislamu unapata ajira, na katika kwingine at least ume utilize time yako na ukafanya kitu ya maana. Unaona, jiingize katika activities. Wewe kama hautaki kujiingiza katika activities, enda fanya gym. Fanya gym, enda swimming, halas at least unapata umeutilize time yako. Unaona, haujajiingiza katika vitu vibaya.
Kwa sababu wewe pia ni masul pia mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ile life umechagua, na that is real. Kukuwa masul ni real. Na ni saizi tujue kama venye sasa sisi tuko hapa tunasoma Kiarabu, tunasoma Kiislamu, at least unaona unafaa kujua hizi vitu ni real. So unajisaidia wewe na maisha yako, na at the end of the road utakuja utasaidia watu wengine.
Naam, shukran sana Bi Khadija Sultan. Tukiacha negativity ama Kiswahili wanasemaje, hiyo hiyo negativity tukiacha kwa kando, tuangalie upande wa positivity. Vijana na vipaji vyao ama na talanta zao wanajikuza vipi? Yani tutajikuza vipi? Hata mimi ni mmoja wa vijana, tutajikuza vipi kutumia talent zetu?
Mi nikikuwa mmoja wao.
Aha.
Ni kitu ya kwanza, usiogope kuchekwa. Kama unapenda kuimba, unapenda kusoma shairi, unapenda kuchora, unapenda kukimbia, unapenda kuogelea, unapenda kuruka, wewe unapenda kukatika dance floor, yani vile wewe unapenda yani. Usiogope kuchekwa. Unaona kama vijana utapata juu siku hizi mambo ya online nini. Unafanya kitu inapostiwa online, unapata watu wanakucheka online, mtu ana lose hope, yani anasema hii si mambo yangu tena. Unaona? Mambo ni chekwa, sawa umechekwa leo, kesho haimaanishi kesho pia utachekwa. Rudi, simama tena ukichekwa, enda ufikirie urudi uchekwe tena mpaka mwisho hiyo kucheka itakuwa ni sherehe kwako. Ni uko tu tayari yani kuna mtu obvious, kuna wale wenye hawatataka maneno yako yani. Kuna watu tu wataona wewe unawastia time yani wewe hata ushughuliki na yani hata ushughuliki na, but kuna wale watakusikia na kuna wale yani watashika ni nini unajaribu kusema yani. Watashika kama wewe ni mkimbiaji, watashika yani wewe unajitolea kwa sababu kipawa kama za hizi za riadha si kitu rahisi bana. Kukimbia vile hawa watu wanakimbia kama juzi London Marathon utaanguka chini bana. Lakini wale ni watu wamejitolea yani. Wamejitolea kuamka daily kukimbia.
Naam.
Daily kukimbia, kukula, yani maisha yao yote ni kukimbia. Na wanashinda, unaona wanashinda. Sasa wewe pia maisha yako daily kama mimi maisha yangu kama ni kuamka ni shairi tu yani. Haimaanishi siwezi anguka, vile utajipata umeanguka.
Umetaja mashairi sana, so kipaji chako ni ushairi vipi?
Tunajaribu kidogo. Tunang'ang'ana yani.
Niambie, ehe, ni ushairi, ehe.
Ni ushairi seme ni njia nayojaribu.
Hapo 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 tubwagie mistari kidogo.
Yeah.
Hatukucheki, usiogope kuchekwa, maneno yako
Shairi zangu si za Kiswahili kwanza.
haina neno.
Tunajaribu Kizungu kidogo, but moja nishaisoma ni I am Kenyan, I am African. The world sees me differently, but my life is different in itself. An African, an Arab, not actually tribalist, but somehow mixed in an African image. Proud to be called African, not so proud to be called Arab, but proud in itself that I'm African, that I'm Kenyan. Something like that. I'm sorry, spotlight, but najaribu yani.
Ashakwambia mpenzi mtazamaji, proudly African. Kwako Bi Sultan, kipaji chako, talanta yako yote.
Saizi mimi sina yoyote. Freelancer saizi. Yani bado sijapata kuangalia deep inside niangalie ni nini naweza toa kipaji nayo. But kujaribu tunaendesha baiskeli, motorcycle, vitu kama hizo yani. Najua hatuwezi onyeshana hapa lakini yeah. Yeah, ni mimi mostly naingia side za sports. Yeah, niko more athletic than mambo na shairi.
Tukirudi kwako bwana samahani. Tukirudi kwako Bwana Ahmad, yani kipaji, yani vipaji vinalipa au vipi?
Vipaji vinalipa, zinalipa tena, tena sana. Kwanza ukiangalia Kenya sahii waimbaji kuna wapya wengi wengi, hata wengine mimi nasikia wako tu yani. Ni waimbaji ni wengi. Yani kama Kenya, kama uko Kenya ama hata uko sema uko pale yote duniani. Kipaji kama ni kuimba, kama ni kukatika, kama ni kushairi, kama ni kitu yoyote na unataka kulipwa, Kitu ya kwanza wewe mwenyewe uamini hii ni kitu nafaa kulipa, si kila saa ukiitwa hata ujitetee wewe unaenda tu bure juu ni chance. Lakini wewe mwenyewe unaamini hii ni kitu nafaa kulipa, ongea na wenye wanakuita, nawaambia na mimi riziki yangu bana, mimi sipewi kitu bana. Unaona? Na kitu kingine ni kama uko na kipaji. Watu wengine wanasema wako na kipaji ya kuimba, wanasema. Kuna ile kujiaminia unaweza imba, sijakataa, ile ni ukweli. Lakini kuna wenye kusema ukweli hawezi imba, ni ile kwa akili wamejiambia ndio kipaji yangu. Yaani wamejiambia hapa ndio mimi ndio kuimba, mimi naweza imba. But wewe mwenyewe ukikaa chini uone hii si kitu mimi nataka na maisha yangu. Yaani hata kama naifanya si ile kitu nimeamua nitafanya maisha yangu ikiendelea baadaye. Badilisha. Usiogope kubadilisha. Kama unaimba, na unaona acha nijaribu shairi, mbona ruka ujaribu shairi. Kama unakimbia, unataka kuogelea, sema acha niruke kwa maji bana. Ni ukuwe open, yani ukuwe tayari kujaribu vitu zingine, na kama umejiaminia mimi ni mwimbaji, usikubali mtu mwingine akwambie kitu kingine. Kama wewe kwa akili yako umejiambia mimi ni mwimbaji na mimi najua naweza imba vizuri, usisikie mtu mwingine. Kuna advice na nini ile unafaa usikie, yani ile ni mawazo ya watu wenye wanajua nini inaendelea. Lakini mtu kukwambia ati hauwezi fanya kitu, hauwezi, wewe hujui, ama wewe yani hii si kazi unaweza fanya maisha yako, ama hii kitu unafaa uache. Watu kama hao yani jaribu hata kuwalenga maishani yako. Ni negative, yani ni watu watakuharibia mpaka ile mawazo yenye uko nao kwa maisha yako utajishuku sasa. Utasema yeye mimi kweli bana mimi naweza imba ama nini. Usisikize watu kama hao. Jiaminie, jitolee na kuwa tayari masaa yoyote kuitwa. Ukiitwa hata kama ni saa 9 usiku unaitwa pahali na ni biashara ama nini, ile ni fursa kubwa sana. Ni ujitolee yani, unaona.
Kwako Bi Sultan, ni mtu mgani ukimtizama hivi huwa anakuinspire
Katika dunia,
katika dunia, kijana mwenzako ambaye kwamba anakuinspire, ila tu awe kijana yani?
mi naweza sema mmoja wetu alikuwa hapa, alikuwa rais wa chama cha Wakenya, alikuwa anaitwa Nur Jilo.
Naam.
Anani-inspire sana kwa sababu unaona ni mtu hata kama alikuwa na masulia alijitolea sana katika kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata, yani like wamepata kukaa vizuri Sudan. Yani na initiative zake ni nzuri na alikuwa na a lot on his plate, lakini unaona ukimwambia kitu anajitolea, na si mimi peke yake, naweza sema watu wote, hata wewe mwenyewe najua unamjua, na naweza sema watu wote, yani mashallah alikuwa ni ule mtu mwenye anajitolea, unaona, na atakosa kulala lakini wewe upate.
Namjua vizuri.
Umeelewa? Sasa mimi yani ameni-inspire sana katika hii.
Naam, shukran sana Bi Khadija. Shukran sana Bi Khadija kwa kufika kwa studio zetu hivi leo. Shukran kwako Bwana Ahmed, na kama wasemavyo Waswahili, lisilo na
Mwanzo.
mwanzo kila lililo na mwanzo lina mwisho, na kutakia usiku mwanana.